Unajua mimi Joan, mimi kama ni hii hali ambayo nilikuleta kwangu ili ukaweze kuninyanyasia mtoto wangu. Hapo nasi henja hukubali hohota kwa sababu ya kwamba
Hey, ngoja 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 tu hapo. Hizo nyonyo kokoko hizo ndio za nini?
naona kwa mimi nasema mtoto wangu nampikia mchele aje. Na wewe unajua ni mwanamke second hand ambaye nimekuoa ule watoto wangu pamoja.
Umenunua mahindi hapa nikakataa kupika hiyo ugali.
Ta busu mandi na akulile nilibai unga. Lakini naona tu naendelea na mchele tu.
No.
Kumchele.
Nikuulize. Tuende kabati tuangalie tu. Tuone hizo kabati zote kama kuna unga ugali.
Timetable nilikupangia aje? Timetable nilipanga Monday tunakula ugali. Tuesday tunakula nini?
Wewe na nani? Wewe na nani?
Wewe na mimi.
Ah, hapana.
Haya, Monday tunakula ugali.
Kwetu hakuna contract ilikuwa imesema ukienda kwa bona yako kule ugali kila siku. No, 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 no.
Omanye hapa tuongelee mambo ya hii, lakini mtoto wangu mbona unamnyanyasa hivyo?
Sijamnyanyasa, mtoto anakula kenye anataka. Na kama unaona simlei vizuri, mbebe mwende mkule kenye mnataka.
Lakini Joan, mimi najua wewe ulikuja na mtoto wako.
Na sikatai.
Sinamlea vizuri.
Ni nini sifanyi unaona simlei vizuri?
Owange, huyu wangu sasa wewe unampikia mchele na si mgonjwa.
Wote si wanakula mchele?
Owange, huyu wangu ni tofauti kidogo sababu ni grade ya Kiluya. Mtoto wangu ni grade ya Kiluya.
Oh, wangu ndo anafaa kule mchele, wako akule ugali.
Unajua huko Kiambu tu mnapenda mchele na ndani.
Tufanye hivi basi, tutakuwa tunapika sufuria mbili za Waluya na za Wakikuyu. Tuishi hivyo, tuishi Waipa.
Mimi hiyo siwezi kubali kwa sababu wao nono wao lile nani.
Itabidi tumeishi Waipa. Kama unagawanyisha watoto Wakiluya na Wakikuyu, tuishi Waipa.
Naona serikali kariota, lakini wewe unajua tu umekuja na mtoto wako kutoka huko kwenye ulitoka.
No, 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 no.
Unatoka na mtoto wako kwenyu unakuja naye kwangu unaolewa na yeye. Alafu mimi pia umenipata niko na mtoto wangu, lakini mtoto wangu unamnyanyasa sana.
Basi nikubebe nikupeleke kwetu basi.
Homework unafunza wako.
Si unaona shida inatokea penye ulinileta kwenyu. Nikubebe nikupeleke kwetu. Sawa? Tukulange venye nataka.
Sasa Joan, mimi kitu inaweza sema, hao watoto kila mmoja arudi kwa mzazi wake wa kike. Wangu arudi kwa wangu wa kike, alafu na wako arudi kwa mzazi wake wa kiume.
Kama utosheleki na mtoto wangu, wacha mimi basi nijibebe.
Alafu sasa basi utatoa shindano utoe.
Sio lazima tubebe.
Utatoa shindano utoe.
Sitoi.
Nonoko. Hii ndoa inaenda kuisha kwa sababu kama hutaki kunizalia mtoto ambaye ni wetu, nione mazingara ambayo tunamlinda mimi na wewe. Nataka kuona kwa sababu na nini? Hapo na
Sasa nizae mwingine, urudi useme nilikuja na mwingine na nimeleta mwingine, alafu wote wanakula mchele.
tawe huyu hawa wenye tuko nao hawa wetu, si ulikuja na wako na wangu, upelekea baba yake na huyu unapelekea mama yake.
Wewe fanya hivi, kama wako unataka kupelekea mama yake, wangu hasongi.
Na hapa
Wangu hasongi.
no basi kumchele hapo anaola punguza hotel.
Wangu hasongi.
Joan, mchele utapunguza kupika kwa nyumba yangu.
Fanya vizuri. Kosa kununua hiyo mchele, tutafikiria otherwise.
Nikikuja
Lakini as long as mchele iko kwa nyumba, tunakula.
tuliitananga tu bebe vizuri, kumbe hata wewe si bebe mzuri. Nono pia ne bia vile hivi.
Saizi ndo unajua. Kwani umechelewa aje kujua?
Nesi hebu kuja. Tugawana hao watoto. Wewe uende tu na mtoto wako, mara hakuna kitu unabeba.
Ah ah. Kama nasonga nasonga na wote.
Kama osonga nina oinoneja nena lundi umeolewa na ni.
Wote. Wote, wote. Si unataka kwenda na mama? Basi. Si unataka kwenda na mama?
Unataka kwenda na baba ama na mama?
Utaki kwenda na mama tuende tununue tamu?
Unataka kwenda na mama na baba? Unataka mama ama baba?
Mtoto ashakubali. Mtoto ashakubali. Full stop.
Newe, we unataka mama ama baba?
Mbona unataka mama, si ndio?
Yeah.
Allah, Allah, Allah.